Kidi, naomba unisikilize, sawa? Kidi, naomba uondoke.
Samahani bosi. Sikutaka tufike huko.
Samani yako inasaidia nini? Samani yako itaenda kulipesi ile hasara tuliopata pale? Naomba uondoke.
Na ukinga upendo kwa kuta, na washa kibatari kwa kiza, natafuta mwanga, kumbe ndo mwanga. Niliwekeza nguvu ya mapenzi, nikapiga nduru kwa kwenzi, ukanifanya ganda la ndizi, kusahau siwezi. Maumivu yameumbiwa kwa watu, ila kwangu yamezidi, yamezidi. Nasema asante kwa haya, kwa haya, kwa haya. Umenifundisha, nimejua mengi, umenishusha njiani.
Njoo.
Karibuni sana.
Asante sana bwana. Nashukuru, asante sana.
Inshallah heri. Samira, njoo kuna wageni mwanangu.
Nasikia raha, furaha, bahari ya mapenzi naogelea.
Marhaba, jambo.
Hivi ulikuwa wapi? Mara vita vya yanapata. Baby hulala, nabaki hulala.
Mimi kwa upande wangu bwana, nashukuru sana kwa lile kusudio letu lile, na imani na sasa hivi tulikofikia hapa linakamilika. Nashukuru sana shemeji yangu, nimemlea binti yako kwa salama. Tuko karibuni katika kuunganisha familia kama ahadi yetu. Ni jambo bora. Au unasemaje mwenzangu?
Hata mimi mzee mwenzangu nimefurahi sana kwa sababu watoto wetu walipendana tangu wadogo na mpaka hivi sasa tunaenda kuitimiza ahadi yetu tuliyoiweka watoto wetu kufunga ndoa.
Naam. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Si muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Kwa ni jambo la kushukuru sana na kukushukuruni na nyinyi vile vile, hususan kijana wangu kujitunza muda wote huo na kumtunza binti yangu hadi leo tayari mambo yamekamilika
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
kabisa kabisa.
Asante sana. Maana kijana alikuwa na wasiwasi, basi shemeji, twende twende. Eh? Mali ipo, tutaifuata, tutaichoka mwenyewe. Asante sana bwana.
Mimi labda babangu nikuahidi kitu mbele yako na mbele ya shemeji yangu. Siwezi kuruhusu chozi la mwanao kudondoka chini. Siwezi kuruhusu maumivu kwa mwanao. Nitampenda, nitamtunza, nitamthamini. Na hakuna ambaye anaweza kuwa karibu yake ila isipokuwa ni mimi. Mimi ndo naweza kuahidi kwako.
Mashallah, kijana wangu, kiukweli tangu mwanzo mimi najua kabisa binti yangu amepata mwanamume sahihi, na tuombe Mwenyezi Mungu atufanikishie na jambo letu liende vizuri, ili zile ndoto zetu zipate kutimia.
Sasa. Amin. Amin. Sasa.
Nina furaha sana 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 na nimefurahi kwa ujio wenu huu wa leo.
Shukrani baba.
Haya, asante mzee mwenzangu,
Naam.
nakuomba kidogo tukanene jambo hapo nje, tuache watoto.
Basi inshallah. Nakufuta sasa.
Nasikia raha mwenye furaha, bahari ya mapenzi naogelea.
Niambie basi.
Hivi ulikuwa wapi?
Yaani sio unajua nitafurahi.
Mara vita vya yanapata. Baby hulala, nabaki hulala.
Nafurahi sana.
Umenichanganya moyo na akili, kwa kesi ya mapenzi na kufanya wakili. Mapenzi kupendana, alafu kufaana.
Nakupenda sana.
Kuna raha umpate mtu anayekupenda alafu mnaendana.
Mwangu si fresh.
Yapo unyama brother.
Poa poa, tunaanza.
Wenzetu. Ani.
Nipe sikio nikunong'oneze.
Sikia mwanangu, kwa uimbaji hiyo mwanangu sio poa. Hiyo
Ah, yani niimbeje hapo, nipandishe sauti nipunguze?
nisikilize sasa, usio na haraka, sikiliza.
Eh.
Yaani hapo kwenye hani, sikiliza sana.
Eh.
Unaweza ukapafanya hivi.
Mm.
Hani nipe sikio nikubembeleze.
Da, hapo brother nimekupata, hem twende.
Hebu twende turudie hapo.
Hani nipe sikio nikunong'oneze, lala kifuani.
Poa mwanangu. Sasa mwanangu, sasa uko unazingua wapi? Au wewe mwanangu, wewe mieyusho mwanangu. Sasa si voko hiyo mwanangu, hebu isikilize sasa.
Amna.
Kitu kama hicho hata mtu anapokisikia yani aendelee kukisikiliza zaidi yani.
Hani nipe sikio nikunong'oneze.
Unasikia hicho kitu?
Kweli brother.
Yaani hapa hata mtu anashawishika yani.
Kweli bro.
Si unaelewa? Unasikia hicho kitu?
Ah, hapo unyama sana.
Sasa huo ndo uimbaji wa kisasa, si unaelewa?
Kweli.
Fresh. Tunaendelea mwanangu, au sio?
Hem, subiri kidogo.
Chap chap mwanangu, tuendelee mwanangu. Muda wenyewe umeshakimbia. Mwanangu shida nini?
Kaka. Ndugu yangu. Hii shilingi ngapi? Hem, msoma sijaelewa. Shilingi ngapi hiyo ndugu yangu?
Mwanangu hii si 700,000 hii. Hii 700,000 hii.
Feti! Feti! Nina eh. Ina maana nakuita muda wote unisikii?
Sema shida yako na kusikiliza.
Shoga yangu, badilika hata kidogo. Kumbuka mamako na babako wamekupangia kwa ajili ya kusoma na sio kufanya mambo mengine.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha wewe unaingia darasani sio kwa wiki mara moja.
Kwa hiyo
Wewe unakuja darasani kwa sababu ile ni faida yako na sio kwa wazazi wako. Kumbuka hilo.
bwana, mambo ya kufuatiliana sitaki. Umenielewa? Kama umalaya kwangu mimi.
Sijasema kama wewe ni malaya, ila ninachokuomba na ninachokusihi, twende tukasome, acha mambo ya mtaani tutayakuta tu.
Wewe kama umekosa kazi za kufanya huko nyumbani, mambo ya kufuatiliana sitaki. Umenielewa?
Kama huwezi kusoma, waambie wazazi wako waache kupambana kwa ajili yako.
Bwana, usinisumbue.
Yaani Feti, yaani ajionee huruma hata yeye mwenyewe, asome kwa misingi yake mwenyewe.
700,000?
700,000 hii mwanangu vipi? Siku hizi mwanangu uko vizuri.
Hamna ndugu yangu, huwezi amini, sina miadi na mtu yoyote ndugu yangu.
Sasa wewe mtu wewe 700,000 mtu atatumaje 700,000 tu hivi hivi mwanangu, wewe unanipanga mwanangu.
Huwezi amini ndugu yangu, yani sina miadi na mtu yoyote ya kunitumia hela, huwezi amini, ndo nashangaa yani.
Haiwezekani tu yani mtu atume 700,000 tu hivi hivi yani. Utakuwa kuna mtu kakosea huko.
Amini ndugu yangu.
Nakwambia hii, sikiliza hii hela sikiliza. Hii hapo kuna mtu kakosea kutuma. Yaani kama ulikuwa huna miadi na mtu yoyote kwa anayekutumia hela, basi itakuwa mtu kakosea kutuma. Cha kufanya sikiliza. Hii hela tuihamishe, eza tuihamishe kwenye namba yangu tukaitoe mwanangu. Ataenda kurudisha sasa hivi yani.
Oh, mwanangu nimekumbuka ndugu yangu.
Umekumbuka nini tena?
Kipindi nakuja huku kufanya session kwenye dada, kuna mdada fulani aliniazima simu. Aliniazima simu, kuna mtu alikuwa anaongea naye. Na alivyokuwa anaongea naye, alikuwa anaongea masuala ya hela, nimesikia tu nitumie sijui nini.
Sikiliza mwanangu, hilo ni pepo la umaskini. Sikiliza mwanangu, hii ni hela, hii 700,000. Mtu mwenyewe umekutana naye kwenye daladala siku moja, umjui, hakujui.
Sikiliza, tukatoe hii hela. We mwanangu, kwenye hiyo 700,000 mimi utanipoza tu 150,000 fresh kabisa, yani kilo safi. Hii no baki mwanangu, ufanyie mambo. Mwanangu si unajua kabisa mwanangu, kesho hii nyimbo kwanza unatakiwa hii ushutie video mwanangu. Sasa hela ndo kama hizi hapo, unasema eti urudishe hela, si ujinga huo mwanangu.
Ndugu yangu, utu ni bora kuliko kitu brother.
Utu kwani wewe huyo dada unamfahamu?
Simfahamu, lakini utu ni bora kuliko kitu bro.
Sasa utu gani mwanangu wewe? Wewe una hela hapo ulipo, una hela wewe.
Kweli sina.
Sasa una yani watu wengine, yani ingekuwa mimi hapa tayari nishaenda kutoa hapa, yani hapa tayari ni oh, una hela hapo eti usamario mwanangu unaponza. Sikiliza mwanangu, hii hela tukaitoe.
Issue iko vipi brother? Yaani alivyokuwa anaongea yule dem na jinsi muonekano wake. Yaani anaonekana kabisa ana matatizo kibao na nilimsikia kabisa anasema, yaani mpaka muda huu nikwambie ndugu yangu, nahisi yule dem yuko katika mazingira tofauti kabisa yani, kwa sababu alikuwa anasema pale sijui mara amefungiwa mlango, sijui chumba amefungiwa.
Sikiliza mwanangu, sikiliza, huo ni umaskini. Nakwambia kabisa nakuchana, huo umaskini. Yaani mtu 700,000 anakosea eti mtu hata umjui. Sasa utampatia wapi?
Sikia mwanangu, mimi hata muda yenyewe imekata ya kurekodi. Sikia, funga hiyo session. Mimi ngoja nikamtafute dada, tutakuja kumalizia siku nyingine mwanangu.
Wewe unazingua mwanangu. Wewe sema tu, sikiliza nikwambie, tatizo lako wewe unanikataa yani. Nilijua tu. Binadamu bwana. Nilijua tu mwanangu huwezi, yani nilijua. Hiyo hela kwamba utoke hapo ukatoe kule fresh mwanangu.
Sikiliza ndugu yangu.
Haina noma.
Kama katika maisha ya kawaida kuna kiangazi na masika, basi jua kabisa kuna userious na utani. Hii ni serious brother.
Utani serious gani wewe? Mtu umekutana naye mtu kwenye daladala, mtu mjui anakosa.
Mwanangu, tutaonana ndugu yangu.
Fresh mwanangu, tutaonana, haina noma. Nishajua tu bwana, binadamu ndivyo hivyo. Ukiwasaidia wengine ndio hivyo mwanangu. Poa, haina noma mwanangu. Watu wengine yani mnyeyusho kweli, yani eti 700,000 eti anashindwa kunipa tu 150,000 kweli. Si mambo ya kipuuzi tu haya. Alafu kila siku anakuja hapa naanza kumkataa. Naanza kumpunguza taratibu. Nishamjua wengine hapa. Akipata hela tu ndo akukumbuke. Hawa ndo wakitoboa hawa yani. Ukiwa unapigia simu hata wapokei. Upumbavu. Kwanza kashani kwanza.
Sasa mbona unanifanyia hivyo sasa? Kila nikikuita hutaki kunipa kwa nini?
Kwani hujui kama mimi mwanafunzi? Na sasa unakulazimisha mapenzi, hujui kama ni hatari? Nashindwa kuelewa.
Usinifanyie hivyo. Mimi na moyo, sawa? Alafu mimi na uvumilivu. Nimevumilia miezi mingi sasa hivi ujue.
Nimekwambia bado miaka 2 tu. Nikimaliza wewe mwenyewe utaenjoy muda wote unaotaka.
Kweli?
Ndio.
Haya poa.
Kweli baby, umeelewa?
Ndio, nimeshakuelewa, usiwaze.
Asante. Alafu baby, mimi mafuta ya kupaka yameisha. Unaona uso wangu ulipopauka.
Sawa. Wewe usiwaze. Sawa. Usiwaze. Baada ya miaka 2 nitakupa mafuta, losheni, kila kitu ambacho ukihitaji.
Baby jamani, miaka 2. Mbona mingi hivyo?
Ungejua miaka 2 nyingi, ungenipa hapa.
Usubiri.
Haina shida, mimi subiri, sawa. Subiri na hiyo utapata. Si unajua mwenzio ninavyokupenda. Usiwaze zola mafuta, losheni, yani kila kitu, perfume utapata. Sawa. Alafu utapendeza wewe.
Aya.
Kwani issue ipo wapi bwana?
Wahi basi nyumbani usije ukachelewa, sawa?
Hata kisi unipi.
Sawa. Haya, wasalimie.
Haya, haya.
Jose. Jose. Njoo kwanza. Sogea hapa. Hivi ndugu yangu, kwa hiyo maana yake wewe ndio zipu yako mbovu sana. Yaani wewe zipu yako haifungi kabisa, au sio? Yaani hujaona sehemu yoyote ya kuipeleka hii miaka 30 ukaamua kuileta humu ndani kwangu. Hivi hichi unachokifanya unafahamu madhara yake? Unafahamu madhara yake hichi ambacho unakifanya?
Kaka, naomba unisamehe.
Hivi nikwambie mara ngapi? Unataka kuniingiza mimi kwenye matatizo?
Nasikia raha mwenye furaha, bahari ya mapenzi naogelea. Hivi ulikuwa wapi? Mara vita vya yanapata. Baby hulala, nabaki hulala. Umenichanganya moyo na akili, kwa kesi ya mapenzi na kufanya wakili. Mapenzi kupendana, alafu kufaana. Kuna raha umpate mtu anayekupenda alafu mnaendana.